You have lived your years.
Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali imezindua kikosi kazi cha ushirikishwaji na mabadiliko ya kitaasisi cha idara ya wadhamini wa umma. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kamati siku ya Ijumaa, Mwanasheria Mkuu wa Serikali Dorcas Oduor aliagiza wanachama kubuni mfumo ambao utarahisisha usimamizi na ufikiaji wa mali za binafsi chini ya udhibiti wa serikali ndani ya miezi 4 ijayo.
If somebody dies intestate and they have assets that are referred to the public trustee, and you leave a child who is 6 months or 1 year, we are supposed to manage that property until that child is 18 years old. Then we give it to the beneficiary. So you can imagine the responsibility that the public trustee has. We are also mandated to manage the resources of persons of unsound mind. And the trusts placed in the hands of the state for safe keeping of those resources is a trust that people must have trust in that institution. Kenyans have come to my office with files that are older than their children. Widows have waited years for distribution that in a functional system should have taken months. That is not acceptable and it will not continue.
As a task force, we recognize that institutional reform is never merely about structures, legislation, or systems. At its core, it must be about the people. It is about ensuring that citizens receive services efficiently, transparently, and with dignity, building public confidence in institutions, ensuring that justice is not delayed through administrative inefficiencies, and creating systems that are resilient and responsive to emerging challenges.
Naam, tusonge mbele mtazamaji. Kenya imetenga shilingi bilioni 2.6 kwa ajili ya maandalizi ya kukabiliana na virusi vya Ebola, huku taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo